Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hawa wanatakiwa wapatikane ndani ya taifa, ndani ya kanisa, ndani ya familia, watu ambao watalinda vile ambavyo Mungu ameviachilia ili shetani asije akavichezea. Ndio utakuta baadaye watu wanaanza unaenda kwenye madhabahu unakutana na ilizi, unaenda kwenye madhabahu hapo unakutana na vitu vya ovyo ovyo, mpaka unashangaa hii ni madhabahu au ni nini? Ule moto wa kimadhabahu umeenda wapi? Kazi ya walinzi wanahakikisha moto wa madhabahu hauzimi. Mungu, ile madhabahu yetu haijakaa vizuri. Kuna mahali kuna moto wa kigeni umeingia. Walinzi wanasema Mungu, kuna mahali tunaomba ingilia kati, ule moto urudi mahali pake. Wakishajua kuna moto watapeana mpaka zamu kuomba. Yaani wewe unaona kero, wenzako hawana shida. Ase wewe utaenda saa fulani, wewe utaenda saa fulani, wewe utaenda saa fulani. Hivyo hivyo. Mwingine okay, wamepaa, tunaenda kwenye semina. Wengine ule moto wa kimadhabahu hawataki uzime. Wanasema Baba, moto wa kimadhabahu usizime, mahali ambapo utatupa nafasi ya kufanya. Yaani wewe huna hata mpango, wenzako wanaomba kwa sababu ndicho kitu ambacho Mungu amekibebesha ndani yao.